Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kuretouch nywele kwa kutumia dawa ya Mega. Kama hapa ambavyo unaona tuna dawa yetu. Ndani ya dawa kuna hii relaxer, alafu tuna hiyo cream activator. Hiyo relaxer ndio dawa yenyewe, cream activator ni kwa ajili ya kumixi pamoja na dawa. Okay, hizi utamixi zote kwa pamoja kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha umevaa gloves vizuri na hakikisha unapomix basi unakuwa upo makini. So tutazichanganya zote. Hii nitakwenda kutumia nywele ambazo ni zilisha kuwekwa dawa alafu zimeotea sana, alafu nywele zile zimekuwa ni ngumu mno. Unaona nywele inavyoonekana. Okay? So nitaenda kugawa partition katika nywele zangu kama hivi ambavyo unaona. Na unapopaka basi hakikisha unakuwa makini. Uzuri wa dawa ya Mega haihitaji base, yani haihitaji upake kitu chochote chini ambacho kitakusaidia usiungue, kwa sababu dawa hii haiunguzi. Ni tofauti na dawa nyingine ambazo zinahitaji base. Okay? Kwa hiyo kwa urahisi zaidi tumia dawa ya Mega kwa matokeo mazuri zaidi. Okay? So nitakachoenda kukifanya nitaweka dawa katika vile vifungu vyangu vyote. Usifikishe dawa upande wa juu, okay? Kwa hiyo baada ya kuweka nitaenda sasa kuzichana lile fungu la kwanza. Nikichana fungu la kwanza nitafuatia fungu la pili mpaka lile fungu ambalo lilikuwa ni la mwisho. Kama utakuwa hujaelewa niandikie kwenye comment. Okay? Baada ya hapo jamani, nitasubiri kidogo, sitosubiri muda mrefu, almost dakika 10 zimezidi sana, mwisho dakika 10, dakika 5. Okay? Kwa hiyo nitakachokifanya nitakwenda kuosha nywele yangu, nitaitoa ile dawa na tutakwenda kutumia shampoo ambayo ni neutralizing shampoo hii hapa kwa ajili ya kuondoa ile chemical katika nywele. Kwa hiyo unapoenda kuweka dawa, make sure kwamba wakati unaosha tumia a neutralizing shampoo. Neutralizing shampoo ukiosha nywele unaona kama ina povu la pinki fulani, tofauti na stimulating shampoo. Shampoo ambayo itakufanya nywele yako itakuwa itaosha lakini haitaondoa ile chemical. Kwa hiyo make sure kwamba kama umetia dawa, end of the day tumia neutralizing shampoo. Okay? Na kama unakumbuka kwenye video iliyopita nilikwambia nitakwenda kuonyesha neutralizing shampoo inatumikaje. Sawa sawa. Kwa baada hapo tutakwenda ku blow dry nywele yetu kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Wakati na blow dry nywele yangu jamani, karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunapamba maharusi, tunafundisha kozi zote za saluni. Ada yetu ni shilingi 600,000 kwa wale ambao wanahitaji cheti, kwa wale ambao wanasoma kozi nzima ya saluni. Kwa wale ambao wanahitaji kusoma makeup na kusuka, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Na kukumbusha tu, kwa wale ambao watapata vyeti, chuo kimesajiliwa, mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Tuna walimu wazuri waliobobea katika sekta hii ya urembo na ususi. Karibuni sana sana sana. Okay. So baada ya hapo tutakwenda ku blow dry nywele yangu na kufanya kumalizia malizia tu na kuibana nywele yangu. Umeona nywele ilivyoshika dawa? Okay, kwa nywele ilikuwa ni ngumu. Unapotumia dawa ya Mega utapata matokeo mazuri zaidi. Baada hapo tumefanyia mteja wetu makeup. Vifaa vya makeup set nzima ni shilingi 200,000. Kisha fanya kazi yako. Umebana kidogo mteja, unampaka kapoda, mteja anapendeza, kazi yako inazidi kuwa ni nzuri zaidi. Okay? Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Kwa mafunzo zaidi hakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga katika group, tuma SMS kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen. Moja kwa moja utagusa linki na kujiunga katika group letu la WhatsApp. Niseme asante kwa kuangalia na endelea kujifunza nasi kwa mafunzo ya uhakika. Kwa